Ni ngumu sana kuchangia Wizara ya Ulinzi kwa sababu ni wanajeshi, lakini itabidi tuambiane ukweli. Dunia sasa hivi imeenda kwenye teknolojia. Dunia sasa hivi sio tu makomando wale wanaovunja matofali na vitu vingine, watapigwa na drone. Makomando 50 wanaweza kupigwa na drone 3 tu. Tunaomba muongeze hela kwenye namna ya kununua vifaa vya kisasa kwa ajili ya wizara hii ya ulinzi, ili tuendane na dunia inapoelekea. Tunaona huko Ukraine, tunaona wapi drone inakuja, kandege kadogo kamefungwa bomu, kanapiga gari na makomando zaidi ya 100. Kwa naomba sana muongeze. Lakini kingine, wizara hii ya ulinzi kuna wapambanaji wetu walienda kupambana vita ya Kagera, maveteran wanadai hela zao. Mpaka leo watu walioriski maisha yao kwenda kupigana na Idi Amin, mtu mwenye roho mbaya, mpaka leo hii hawajalipwa hela zao wale maveteran. Mmewafungulisha akaunti na vitu vingine, lakini hawajapewa pesa zao. Tunaomba muwape hao watu, mliwafundisha namna kutumia bunduki, mkiwaacha bila hela zao, hasira zao zikatuingilia mtaani. Tunaomba mtusaidie kuwalipa hela zao maveterani wetu. Lakini pia twende kwenye Wizara ya Michezo, ndugu zetu Mheshimiwa Paul Makonda pamoja na Mwana FA, nimalizie kwenye eneo hilo.
Taarifa.
Hizi taarifa mwenyekiti, hizi dakika ni nyingi.
Malizia mheshimiwa, muda wako umeisha.
Yes. Yeah. Wizara ya Michezo, kwanza nawapongeza vijana, baadhi yetu wamepata mikopo vizuri sana, lakini kumekuwa na tatizo sehemu moja tu. Msanii anakopa tarehe 30 mwezi huu, tarehe 30 mwezi ujao unakata rejesho. Huyo msanii ameimba saa ngapi, ameuza saa ngapi? Kwa nini amtengenezi gap hata la miezi 3 au miezi 6 ili huyu msanii aweze kuuza mziki wake, aweze kurudisha hicho ambacho mmemkopesha?
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Clayton,
Waambieni watu wa benki kwamba hizi pesa zilizoletwa kutoka Wizara ya Michezo sio pesa za benki, ni pesa za mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni pesa za serikali ya awamu ya 6, ni pesa za serikali. Lazima muwekee masharti ya kutoa period miezi 3 au miezi 6 ili hao wasanii waweze kukusanya hizo pesa kuweza kulipa. Mimi nilikuwa nimekopa juzi, hata sijanunua hivyo vifaa, tayari nimeshakata rejesho, nimerudisha hela.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Clayton, muda wako umekwisha.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Clayton, muda wako umeisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kusema haya machache, nilikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini naomba kuunga mkono hoja. Naomba wizara ipewe pesa, twende tukafanye kazi. Mwaka kesho kama tutakuwepo humu inshallah, tutakuja kuulizana yale ambayo tumekubaliana kwa pamoja hapa. Naunga mkono hoja mamangu.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, Waziri wa Mambo ya Waziri, Mheshimiwa nani, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa nafasi, lakini nilitaka kutoa taarifa kwa mzungumzaji aliyekuwa akizungumza, lakini kwa sasa itakuwa ni kuweka tu rekodi sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na veterani na wale waliopigana vita mbalimbali kwa ajili ya nchi yetu, rekodi yake inatambulika na hatua mbalimbali zimekwisha kuchukuliwa na kuna fedha ambazo wamekwisha kulipwa wale ambao walistahili kufanya hivyo. Wale ambao hawakuwa na rekodi, taarifa bado zinaendelea kuchakatwa, ikiwa ni pamoja na madai mbalimbali kama mnavyofahamu yaliyoenda kwenye mashauri ya mahakama mbalimbali, hata wale waliokuwa wafanyakazi wa East Africa. Serikali hii kwa mapenzi ya dhati imeweza kuwalipa kama iliweza kulipa wale ambao waligushi vyeti na rais akalipa. Hakuna mtu ambaye hajalipwa fedha alizostahili na alipigania nchi hii. Kama mbunge ana taarifa za uhakika, anifikishie taarifa hizo, na kupitia waziri wa ulinzi pamoja na waziri wa mambo ya ndani tutazishughulikia ili isiende taarifa ambayo ni tofauti katika jamii.
Asante.
Tunaheshimu na kuwalinda askari wetu wanaopigania nchi hii, tutawathamini na wakati wote tumeendelea kuwa na mahusiano mazuri na umoja ambao wanauandaa. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii Mheshimiwa Mwenyekiti kutahadharisha pale ambapo yatasemwa mambo ambayo hatuna uhakika nayo.
Mheshimiwa, taarifa.
Nadhani ni vizuri sana tukawa tunawasiliana na wenye wizara zenye dhamana husika bila kusema.
Taarifa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Patrobas Katambi, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, tunashukuru kwa taarifa hiyo. Mheshimiwa Clayton alikuwa anaongea bila kuweka full stop, nikashindwa hata kumzuia ili uweze kumpa taarifa. Naamini taarifa hiyo ameipokea na ameielewa.
Ndiyo, nimeipokea, lakini wapo veterani wengine wako hapo nje wanamsubiria, wanadai hela zao.
Asante sana. Mheshimiwa Bunge, tunamalizia na wachangiaji wetu wa mwisho, Mheshimiwa Asha.